Nashukuru sana kupata mradi huu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa kuniletea mradi kama huu, kupunguza adha ya wanafunzi wanaoipata ya kutembea umbali wa kilomita 18 kwenda Usinge. Lakini huu mradi utakapokamilika itakuwa ni vyema sana, wanafunzi hawa watatembea yani umbali wa kilomita 5, wengine umbali wa kilomita 2. Mimi nashukuru sana, natoa pongezi sana serikali kuu ilivyoniona maombi yangu na kilio changu, ikaniona kwamba na mimi nafaa kupewa sekondari kama hii ambayo ni ya kitaifa. Yaani nimetoa pongezi nyingi sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Alois Kwezi ambaye ni mbunge wa jimbo letu la Kaliua. Na ninavyosema hivi, pamoja na kamati iliyosimamia hapa, kwa maana ya wananchi na wataalamu waliokuwa wakishiriki, wameshiriki ushirikiano mkubwa sana wananchi hapa waliopo kwenye kamati pamoja na wataalamu wetu. Mimi niwapongeze sana, kazi wanayoifanya ni kazi nzuri, inaonekana. Basi niseme kwamba hongereni sana kamati iliyosimamia hapa.
Na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Usenye ambaye sisi kwa jina jingine tunamuita Tingatinga kwa kazi nzuri. Ukiangalia awamu ya kwanza tulikuja kukagua, tulikuta vyumba hivi vya michango ya wananchi pamoja na halmashauri, lakini leo tumekuja tumekuta majengo ambayo kwa kweli mpaka tunajiuliza kwamba kweli ni Tingatinga. Hongera sana Tingatinga na wananchi.
Kata inaletea miradi mikubwa ya hivi, ina maana diwani wenu yuko pamoja na halmashauri. Ni kwamba mambo haya hayaendi bila kuwa na mahusiano mazuri. Kwa hiyo diwani huyu mumshike mkono, mumuunge mkono kwenye mambo ya kazi za serikali ili aendelee kufanya kazi vizuri. Bila yeye Usenye hii haya mambo yote msinge yapata. Kwa hiyo kweni pamoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kuwasilisha Usenye.
Kwamba fedha ya mradi ni milioni 470, lakini kwenye taarifa hapa inaonekana baada ya kupata fedha mhandisi ambaye ni mhandisi wetu wa wilaya akaandaa makadirio mengine. Sasa mimi sijajua alisimamia nini kwa kuandaa makadirio mengine, au ni wale walioleta fedha tu ilikuwa haitoshi. Maana kila jengo kweli tumekuta hivyo, na ni awamu hii. Ikiangalia kwamba awamu ile ya madarasa ile ya mama ilikuwa milioni 20, lakini ilikuwa inafanyaje? Inaandaa na inatosha. Sasa nashindwa kuelewa kwa awamu hii kwa nini kila jengo tunakuta kwamba mhandisi tena aliandaa nyingine.
Baada ya mapokezi ya hizi fedha kuonekana wamezitendea haki. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili na mama yetu mpendwa rais wa nchi hii, kutokana na kuleta fedha hizi kwa ajili ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na haya ambayo wamejadili waheshimiwa wenzangu, lakini nilikuwa naenda naangalia point kwamba fedha za miradi zinapokuja, sehemu kubwa huwa zinakuja fedha kwa ajili ya ukamilishaji. Sasa ninaenda kuangalia uwiano wa utekelezaji na uwiano wa fedha iliyopangwa. Ni kwamba fedha inapokuja huwa inakuja kwa ajili ya kukamilisha, inahitaji na nguvu za wananchi. Sasa kutokana na fedha ilivyokuja nyingi, kila jengo lingehitaji nguvu za wananchi. Hawa wananchi wangejigawaje kufika mahala wakatoa ile 20% yao? Nilikuwa naangalia, inawezekana ndio moja ya sababu ya kufanyaje, ya kusababisha fedha isifanyeje, isitoshe.
Bomba zile za umeme. Inaonekana sehemu zingine walichimba, hawakuweka bomba za umeme afu wakapiga lipu. Zile bomba za umeme hawakuziweka afu baadaye wakaja wakaziweka, kuja ukirudia lipu ina maana inabakia alama. Inawezekana kwenye upigaji wa rangi ukaja ukasumbua. Majengo mengine wameweka zile bomba wakapiga moja kwa moja, huwezi ukaona kwamba bomba imepitia wapi. Kwa mimi nishauri kwa majengo yaliyobakia, mwe mnapiga lipu baada ya kuwa tayari mmeshaweka mabomba. Lakini la pili, kuna baadhi ya sehemu sema tuna majengo yenyewe ndio yameshamaliziwa kuwekewa lenta. Naona kama vile kuna lenta inakuwa imepinda kwa kuja chini. Kwa mfano hata pale tukiangalia pale. Na hapa tunafunga ni moja kwa moja, hatuweki zile square pipe. Tumesema kwamba tunaweka aluminium moja kwa moja. Kwa hiyo sehemu kama hizo engineer wanajitahidi sana katika sehemu dhaifu. Lakini kingine nilichokuwa nataka niulize, kwa mfano kama hapo umeandika matundu 10 ya vyoo.
Milioni 11, lakini imeenda milioni 18,722,000. Hatua ya ufungaji wa lenta na shimo halijafunikwa. Je, hii milioni 18 ina maana bajeti yake na vifaa vyote vile vya kufunika pamoja na kuinua na kupiga bati, vifaa vyote vinakuwepo?
Ndio serikali kuu ilisema italeta, ila fedha imekuja kwa awamu milioni 470. Lakini tukumbuke kwamba kama alivyotoka kuelezea injinia kwamba gharama za ujenzi zinatofautiana kulingana na sehemu na sehemu katika nchi yetu ya Tanzania. Ila vile vile hii miradi inatakiwa yani ianze kutumika kwa wakati. Sasa kwa mfano kilichotokea mpaka wakafanya hii reallocation ya baadhi ya vifaa, yani gharama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, ni kulingana na umuhimu wa majengo. Kwa mfano ukitaka kuona jengo la utawala, ili mradi wa shule ufanye kazi, madarasa yakisha kuwepo, lazima jengo la utawala liwepo. Sasa basi ni katika kuianisha, kuangalia umuhimu, ili tuende na time frame kwamba mradi uanze kazi, lazima jengo la utawala liwe limekamilika. Ina maana au liwe kwenye hali ya kutumika, sio tu kukamilika, liwe kwenye hali ya kutumika. Maana kukamilika ni swala jingine na hali ya kutumika ni swala jingine. Hivyo walihamisha wataalamu wa ngazi ya kata kwamba kutoka maktaba tupeleke kwenye la umuhimu zaidi ili huu mradi uanze kutumika. Kwa hiyo basi hapa swala kubwa ni viambatanisho, ili kujibu hiyo hoja ya ukaguzi nilivyosema ni viambatanisho. Na nadhani kwa sababu hawa watu wana vikao vyao vya kufanya maamuzi kwenye ngazi za chini kabla ya kupitisha matumizi, ni swala tu ambalo tutajaribu kukaa nao, tuangalie viambata vyao vile, tuoanishe gharama zilizohamisha kwamba labda mbao au vifaa vya ujenzi vingine ambavyo vilitoka huku vikaenda huku kulingana na variation ya jengo. Tulisema kwamba bajeti ya awali iliyopitishwa kwa ngazi ya taifa, lakini kwa maana ya TAMISEMI, lakini wataalamu wa mkoa wakaja tena wakapitisha ya kwao kulingana na hali halisi ya hapa. Bado injinia aliona kwamba haijatosheleza. Sasa kazi yetu sisi kama wataalamu wa fedha itakuwa ni kushirikiana na wataalamu wa ngazi ya kata hapa, kwa sababu usuli wa kata mtendaji, kuona kwamba tupate gharama halisi, kwa sababu vifaa vimeshanunuliwa, vifaa vilivyohamishwa kulingana na maelekezo ya injinia, ile variation tutajaribu kuviweka sawa, ili mkaguzi atakapopita wakati wa ukaguzi tupate gharama halisi wa majengo, ili kulingana na tofauti iliyoonekana awali ni shilingi ngapi zilitakiwa zihamishwe za vifaa kwenda huku. Kwa hiyo gharama halisi ya mradi wa kukamilisha au kuweka kwenye hali ya kutumika kwa wakati huu ambapo mkaguzi atafikia kukagua, tuelewe kama ilitoka milioni 59 imefikia shilingi ngapi, ili hali tujue vifaa vilivyohamishwa vinalingana na gharama ile kulingana na nyaraka, kwa sababu mkaguzi anapitia nyaraka na vile vile anapitia uhalali wa matumizi, kwa maana kwamba iwepo miutasari ya matumizi iliyoidhinishwa na kamati ya ujenzi kwa ngazi hii ya kata. Asante mwenyekiti.
Nitoe pongezi. Cha kwanza pongezi ninayotoa ni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa fedha nyingi zinazotokana na tozo. Shilingi milioni 600 kupangwa kwenye miradi hii sio fedha kidogo. Kwa Mheshimiwa Rais amekusudia kuwakomboa watoto wetu na hasa kuziondoa adha ambazo zilikuwa zinasumbua kwa muda mrefu katika eneo letu la Kaliua. Tumeona Usenye watoto walikuwa wengi, lakini shule hii itakapokamilika itaondoa changamoto nyingi za watoto kusafiri mbali, lakini pia changamoto za utoro mashuleni na mimba zisizo za lazima. Kwa hiyo moja, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Kupitia ziara hii ya kamati ya fedha, uongozi na mipango, tuiombe serikali anayoiongoza mama yetu kupitia wizara kwamba mapungufu ya fedha ambayo sasa bado hayajafika, tuiombe serikali yafikishe ili tuendane na wakati na kukamilisha miradi hii. Lakini tumeona changamoto kwamba miradi hii iliyotengewa milioni 630 kulingana na jiografia ya maeneo yetu bado tunayo mapungufu ya shilingi milioni 105. Kwa hiyo tuendelee kuiomba serikali kupitia ngazi za wilaya, mkoa pamoja na taifa kwamba ione kwamba ili kukamilisha sasa kiu ya wananchi wa Kaliua na maeneo ya Usenye, tunahitaji hizo fedha itusaidie kuhakikisha kwamba miradi iendelee kufanya kazi. Vinginevyo kamati ya fedha Taarifa imeipokea, tuipokee kwa sababu taarifa hii pia ikizingatia na ushauri wa kimkoa, nikiamini kwamba washauri wa mkoa walivyokuja kufanya tathmini hawakusema kwa maneno, walileta barua zilizoelekeza kufanya hivyo, si ndivyo hivyo engineer? Na kama zipo barua ni lazima ziendelee kutunzwa kama ushahidi wetu, lakini vinginevyo mimi niombe tu kamati ya fedha pamoja na hiyo baini mtuandalie taarifa nyingine inayozungumzia uhalisia wa kila jengo.